Polisi walitembelea nyumbani kwa Joshua Decant na Tracy Decant baada ya jirani yao kupiga simu. Kwa mujibu wa jirani huyo, walikuwa wamemwona mvulana mwenye umri wa miaka 15 bila nguo na akikimbia kwenye baridi. Hii ilikuwa wakati joto lilipokuwa likisoma nambari 1 pekee, hivyo ilikuwa ni baridi kali sana. Hata hivyo, mtoto huyo alilazimishwa na baba yake mzazi kumtumikisha kwenye adhabu katika baridi kali. Majirani walimwambia polisi kwamba baada ya kumwona mtoto huyo kwenye mlango wao, walimwalika ndani kwenye nyumba yao. Walipokuwa ndani walimpa chakula na alikuwa na njaa. Na baada ya polisi kufika kwenye familia ya Decant, waligundua kwamba kulikuwa na wavulana wawili, wote wakiwa na utapiamlo. Kwa mujibu wa NBC Philadelphia, wavulana hao mapacha walikiri mateso waliokuwa wakiyapata. Hii ni pamoja na ukosefu wa chakula na maji na kulazimishwa kubaki wakiwa watupu nje na ndani ya nyumba yao. Walilazimishwa pia kulala sakafuni bila mto wakiwa wanachangia blanketi moja. Kwa mshangao, unyanyasaji wao ulirekodiwa na Joshua na Tracy na mamlaka zilifanikiwa kupata ushahidi wa kamera za usalama. Wavulana hao walikimbizwa haraka hospitalini na kama ilivyotarajiwa, uchunguzi wao ulikuwa wa kusikitisha. Walikuwa na uzito mdogo sana, wakiwa na uzito wa chini ya pauni 53 na 55 mtawalia. Wakati huo kwa umri wao, uzito wa wastani ulikuwa karibu pauni 140. Walikuwa pia wamepata ukosefu wa mawasiliano kwa mwaka mzima, jambo ambalo lilikuwa na athari kwa afya ya akili. Baada ya uchunguzi, polisi waligundua kwamba wavulana hao walikuwa na dada wa kibiolojia ambaye alikuwa na hatima ile ile. Hata hivyo, aliondoka nyumbani kwao mnamo Aprili mwaka 2023. Wanandoa hao sasa wanashikiliwa na dhamana ya dola 200,000 kwa kila mmoja. Wanatarajiwa kuonekana mahakamani Februari 27. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.